Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Ana tamkuta?
Ana katoka. Katoka muda kidogo.
Basi sawa kama hayupo. Mimi naenda.
Shemeji, mbona mapema hivyo? Karibu ndani.
Ndani kufanya nini tena shemeji wakati Ana hayupo?
Mimi si shemeji yako lakini.
Ndio shemeji yangu.
Shida nini sasa? Karibu ndani. Tupige pige hata story. Wewe si mtu mzima bwana. Story za utu uzima. Sawa shemeji yangu. Eh? Usijali shemeji. Twende ndani tukapige story hata kidogo.
Sawa na si hayupo, mimi naingia ndani kufanya nini?
Wewe mtoto mdogo bwana shemeji. Kuna story za watu wazima sana. Twende tukapige story bwana. Ana usimwazie sana. Afu kaenda mbali ndio sana. Come on.
Mambo Kinde.
Mambo ya nini sasa? Mbona umekuja mwenyewe sasa? Chakula kiko wapi? Si nilikwambia wewe njaa inaniuma?
Ndio uliniambia na nikakwambia pia nitaangalia. Ila leo mama kakaa mwenyewe jikoni. Kwa kufanikiwa kukuletea chakula.
Mwanangu unadharau kinoma yani. Mama kakaa mwenyewe. Yaani umeshindwa kufanya ujanja wote ule. Umeshindwa kutumia akili yako yani ili mradi tu upate hata kidogo ndio unasema unanipenda, unanipenda nini sasa?
Sio hivyo, nimefanya juhudi yangu yote. Imeshindikana. Mbona mara nyingine nakuletea? Napambana juu chini nabeba kule nakuletea. Kwani ndio leo unaweza kunisema sema hivi?
Mara nyingine mimi leo njaa inaniuma. Eh? Kwa nategemea nini sasa? Mimi nakaa na kutegemea unaniletea chakula na umekuja wewe kama wewe. Sasa umekuja kufanya nini? Si bora ungebaki kuko kwenu tu.
Kwani mimi sina umuhimu kwako? Maana naona ni umuhimu kwako ni chakula tu.
Sio kwamba umuhimu wako. Hapa mada kuu tunazungumzia hapa ni chakula. Eh? Mimi njaa inaniuma. Ujeje na chakula si bora ungebaki kwenu? Nafasi ya kukupenda iko pale, iko sehemu yake, na nafasi ya chakula iko sehemu yake. Sasa mimi na njaa na kula upendo wako. Eh?
Basi naomba unisamehe, sitarudia tena.
Poa, sema umefeli mwanangu.
Yaani wewe ndio hujui kuongea. Bwana, naomba ukae pale usubiri. Yaani naona kama tunachelewa, naona kama tunachelewa. Mimi anijui.
Ehe, na huyu hapo shoga yangu.
Ehe, wewe mbona unalia nyau, simama hapo hapo.
Na bora
Ole hapo ukimbie. Ehe, kitu kufanya wewe ukatembea na mume wangu kitu gani? Kwa hiyo wewe unajifanya msaliti, si ndio manake? Yaani umeamua kunisaliti hadi mimi shoga yako kindakindaki. Si ndio manake? Wewe kunifanyia mimi hivi wewe?
Mimi mbona sijamchukua Kindi?
Mama yangu. Kumbe ni Kindi unatembea naye? Irene, yaani wewe kumbe kuchukua furaha yangu mimi? Umeamua kuchukua furaha yangu nakuuliza? Yaani umetembea na mume wangu, ukaona haitoshi, ukaenda kutembea na kipenzi changu Kinde. Yaani mimi nilikuwa nalijua hili la mume wangu, ndio maana huko nilikotoka nilikuwa nakuja kwa sababu hiyo. Hadi Kinde umetembea naye. Hivi Irene unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje nakuuliza? Yaani leo umeyakoroga lazima uyanywe.
yaani shoga yangu nyamaza kwanza. Mie mwenyewe kati ya udangaji wangu nimedanga, nimezunguka shoga yangu, sije kutembea na bwana wa shoga yangu. Leo kuliko leo kutembea na bwana wa shoga yetu. Tena wewe ni malaya mkubwa. Tena umetembea na mabwana zake wote wawili shoga mboga. Hivi wewe kufanya hivi wewe? Eh? Wewe kufanya hivi malaya mkubwa wewe. Yaani hata ujisikie aibu na huo malaya wako. Yaani tulijua shoga wa uchungu, kumbe kisokolo kwinyo mkubwa wewe, muone kwanza. Shule imekushuka kama panzia la leba, muone chizi mkubwa wewe.
Na mimi naona kama tunamchelewesha kwa sababu mimi hapa nilipo vibe zangu nataka nimuingie mwanzo wangu.
Subiri kwanza, subiri.
Niache, usinitulize, niache.
Subiri kwanza shoga yangu. Tulia, subiri. Yaani kwanza ni Wewe unasema tulia shoga yangu, nimpige mimi, tulia. Yaani wewe. Leo kwanza
Yaani
Wewe. Hivi hujaona mtu hapa?
kwani hukuniona wakati napita?
Ah. Sasa hivi unazaa si? Umetoka wapi? Na nani aliyekuruhusu utoke?
Yaani unajua unanichekesha sana. Kwanza huo utaratibu wa kuulizana kwamba nimetoka wapi na ni nani aliyoruhusu, sijui umetokea wapi. Wewe si ndio uliniambia siku kwamba tusiwe tunafuatiliana. Sio wewe? Kwa hiyo ndio hivyo, na mimi nimetoka zangu huko nimerudi, mali tu nimeona nyumbani umeniona basi inatosha. Kwa hiyo habari za kuulizana nimetoka wapi hizo zishakufa toka ile siku kama unakumbuka.
Hivi nani mwanaume katika hii nyumba?
Wewe unavyoona hapa mwanaume nani kati yangu mimi na wewe?
Hivi hiyo dharau umeanza lini? Unaweza kuuliza maswali haya? Eh? Umebadilika sasa hivi. Yaani unajua ni mwanaume mimi, alafu unaniuliza mimi na nani? Unaniuliza jioni? Na unajua kabisa siku za weekend mimi huwa siendi kazini. Niko nyumbani napumzika. Mpaka muda huu sijala.
Yaani kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sijakutukana lakini wewe sio Firauni. Lakini sasa mimi mwenzio sijageuka kufuli ndani mwako kwamba muda wote nimekaa mlangoni kulinda nyumba. Wala sijageuka mlinzi kukaa pale getini. Mimi ni mke, lakini pia mimi hapa naweza nikatoka muda wote na saa yote na nikarudi. Sawa eh? Na kusukula kwako wewe usiniulize mimi. Jiko lipo, vyakula vipo, unaweza kwenda kupika ukisikia tu njaa. Upo?
Haya, nashukuru. Asante baba.
Ndio hivyo. Sasa ndio unyanyukaje? Si umesema una njaa.